What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Yes, naitwa Hope Tiger TZ kutoka Manara TV. Yes, kipindi ni trending za kibabe. Yani Watanzania wamesema kwamba hiki ndio kipindi namba moja cha entertainment. Umezoea kuniona kila siku na Janjizi pamoja na Whitney Wonder, lakini leo hii kidogo ana emergency. So hamna kilichoharibika. Umeona bana, mimi mwenyewe nitasimamia show. Umeona bana, sasa kama kawaida tuna segment tatu Tanzania, Afrika na duniani. Sasa leo kuna story nyingi kali sana, yani ninachokuomba tu usiondoke, shikilia hapo hapo, endelea kutazama live kabisa. Hii ni Manara TV, Hope Tiger TZ. Tuende kwenye short break. Baada ya kurudi tuna zisongesha story ambazo zime make headlines katika upande wa Tanzania. Usiondoke. Yes, I'm back, Hope Tiger TZ ndani ya Manara TV, trending za kibabe. Leo tuna story mbili katika upande wa 255. Story ya kwanza ni kuhusu mtoto wa Nandy, anafahamika kama Kenaya. Baada ya kumzaa mtoto huyu Billnass pamoja na Nandy hawajawahi kumweka mtandaoni, lakini leo hii Nandy amemposti na watu wengine mbalimbali wamemposti mtoto huyu. Ndio mara ya kwanza sura ya mtoto inaonekana. Watu wengi sana wamemsifu Nandy kwa kuwa msiri kwa sababu tunaona watu wengine wakipataga watoto yani ile wanawatangaza kwenye social media. Sasa kwa Nandy imekuwa tofauti kidogo. Sasa Kenaya ndo ametimiza umri wa mwaka mmoja na ndio Watanzania wamepata kumfahamu. Una neno gani kwa Nandy? Nandy ni msiri sana, inaonekana Nandy hata ukimpa siri zako za familia anaweza akatunza. Lakini pia hii ni fursa kubwa. Wabongo wamesema kwamba tunaona watoto wa mastaa wakitangazwa kidogo kwenye mitandao, yanatokea makampuni mbalimbali ambao yanakuja kuwa endorse, wanakuwa maambasada wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo tutegemee hii hapa ikawa ni neema labda kwa mtoto wa Nandy. Huwezi jua kampuni za Nappy Sweet Diapers hizi ambazo tunaita kwa Kiingereza, kampuni labda ya nguo za watoto, makampuni ya vipodozi vya watoto yanaweza yakaja kwa Kenaya na yakainvest na mtoto akawa tayari ana mazingira mazuri hata baadaye akikua, kwa sababu tunaona hata mtoto wa Diamond Platnumz Tiffah kipindi amezaliwa tu, yani muda mchache tu makampuni yalikuja pale yakawekeza kwa mtoto huyo. Kwa hiyo tuendelee kumwombea neema. Baada ya mtoto huyu kutimiza umri wa mwaka mmoja, Nandy ameposti ujumbe fulani hivi mrefu sana akimtakia maisha mema mtoto huyu. I hope hapo kwenye screen yako unaona sasa hivi editor atafanya unyama, ataweka hapo. Ni kitu kizuri of course kwa sababu ameonyesha mapenzi makubwa sana. Sio kila mzazi anaweza akaweka hisia zake juu ya mtoto wake kwenye social medias. Kwa hiyo ni jambo la kumsifu sana Nandy of course, lakini mbali na kumsifu mtoto wake amesema kwamba kuna namna fulani hivi hata Nenga baba wa mtoto anamshukuru sana. Kwa pamoja Nenga pamoja na mtoto wanampa furaha sana of course. Mpaka hapo sina la ziada kwenye story namba moja. Vipi na wewe? Ukipata mtoto wako utamficha au siku ya kwanza tu kwenye social media huyo hapo sura yake hiyo hapo? Dondosha comment yako hapo. Yes, story namba 2. Oya, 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 sio poa. Story namba 2 bana ni kuhusiana na Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto. Tunafahamu kwamba Harmonize pamoja na Hamisa kwa hivi karibuni walikuwa ni watu ambao hawaoneshi kwamba wana urafiki wowote au wana ukaribu wowote, lakini imeshangaza watu wengi sana baada ya kuanza kuona clip za Hamisa pamoja na Harmonize wakienjoy, wakicheka, lakini unakuta caption pale ambazo kidogo zinaleta utatanishi, wanaitana BFF, best friends. Je, Harmonize na Hamisa wana ukaribu huo mpaka kufikia hatua ya kuitana BFF, best friends forever? Au Watanzania wanasema kwamba kuna namna Hamisa anataka kumuumiza Simba la Masimba, Simba la Masimba Dangote au ni kweli kuna urafiki kati yao? Hatujui. Lakini watu wengi wanasema kwamba huenda Harmonize anaendelea katika situation ya kutafuta attention, kwa sababu hivi sasa kuna ngoma yake hiyo hapo remix pamoja na Ruger Sing Again.
Tumeona hivi karibuni akiwa na wasichana mbalimbali, amekuwa na Rushaynah kwa muda fulani hivi, wakaonesha mambo yao hadharani, lakini pia kuna wanawake wengi sana tumewaona wakiwa pamoja na Harmonize. Watu wanasema kwamba anajaribu kutengeneza mazingira ya kuendelea kuzungumziwa, yani wanaweza si wanatoka kimapenzi, lakini akawa anatafuta tu mazingira ya kuzungumziwa. Kulikuwa na mdada kutoka Rwanda, Yolo, amekuja hapa amepiga piga picha nini na nini. Msichana yule akaposti sijui yuko kwa Harmonize. Harmonize pia akaposti kwamba huyo ndo msichana wa ndoto zake, anampenda sana na vitu vingi. Kwa hiyo Harmonize ni mtu ambaye watu wamemzoea kwa namna hiyo, kila anachofanya wanakijaji kama ni kiki. Lakini yote kwa yote bado watu wanajiuliza kwamba Harmonize sasa yuko katika upande gani? Yupo kwa Hamisa? Yupo kwa Yolo? Yuko wapi? Kwa Rushaynah? Haijulikani. Lakini naamini Watanzania mna mambo mengi sana kupitia YouTube channel ya Manara TV. Pale unaweza ukadondosha comment yako na ukaeleza mawazo yako kuhusiana na issue hii hapa, Harmonize pamoja na wadada hao. Mdada gani unamuona kwamba kweli Harmonize kwa sasa ndiye anatoka naye au wote anatafuta nao tu kiki? Yes, sina la ziada hapo kwenye story ambazo zime happen Tanzania 255. Lakini habari njema ni kwamba Haji Manara bado anaendelea na tour yake. Sasa hivi yuko Marekani, inaitwa Manara TV World Tour. Ametembelea of course majimbo mbalimbali na mpaka mwisho ambapo yani Watanzania wengi wame appreciate ni pale ambapo alienda kuhudhuria kwenye show ya Diamond Platnumz kwenye Afro Nation US. Kuna baadhi ya content ambazo kupitia Manara TV unaziona zinatumwa na timu ya Manara TV ambayo ipo kule. Pitia pitia pale kwenye page uone performance ya Diamond ilikuwaje, unyama wote ulikuwa vipi. Manara TV World Tour, unyama ni mwingi. Yes, tuende kwenye short break. Baada ya hapo unyama unaendelea, stories zilizo make headlines katika upande wa Afrika. Yes, Top Tiger TZ ndani ya Manara TV. Tumeua story ambazo zime make headlines katika upande wa Tanzania hivi sasa. Nakupa story kubwa barani Afrika. Unavailable, ngoma ya Davido ndani ya miezi kadhaa tu imetimiza views milioni 50 YouTube. Hii ni hatua kubwa sana, of course ni wasanii wengi sana wanatamani kufikia mafanikio kama ya Davido. Ngoma kupata views wengi zaidi ndani ya kipindi kifupi, lakini mwisho wa siku ni wachache ambao wanaweza kufanikisha issue kama hii. Kwa hiyo big shout out sana kwa Davido, Unavailable imeenda na ndio ngoma ambayo imeenda zaidi katika album yake Timeless. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, of course Watanzania tuna mengi ya kujifunza. Hivi sasa wa Nigeria ni kama wanataka watukamie kila sehemu. Kuna time ambayo Watanzania tulikuwa tunawakimbiza wa Nigeria katika upande wa YouTube, lakini hivi sasa yani ni watu ambao wanatukimbiza katika kila platform. Ukienda ma Audiomack, ukienda sijui Boomplay, uko pote, yani ni watu ambao wanashika namba nzuri sana, na hivi sasa wamehamia YouTube na wanafanya vizuri sana. I say oya, tupeni basi na sisi chance ya kufanya yetu. Diamond alikuwa anaongoza kwa total number of views, alikuwa na views zaidi ya bilioni 2 huko, lakini hivi sasa tunaona Burna Boy amempiku Diamond na yeye ndio msanii ambaye anaongoza kwa total views katika kusini mwa jangwa la Sahara. Umeona bana. Yes, mpaka hapo sina la ziada of course. Kwa udhamini mkubwa kabisa wa Clear Optics, nimevalishwa miwani mikali, wanapatikana ground floor Salamander Tower. Ukienda pale mkono wa kushoto utakutana na bro pale ana ndevu. Mwambie bana nataka kupoa miwani mikali kama Hot Tiger TZ anavyopoa kwenye trending za kibabe, then atakupa miwani kwa bei ya Kitanzania. Usifikiri kwamba miwani yani ni bei kubwa, no, hata wewe mwenyewe unaweza uka afford na ukapata na ukapendeza. Lakini pia Flawless Body Care, duka namba 4 ground floor ni sehemu ambayo unaweza ukajipatia t-shirt kali, lakini mbali na t-shirt kuna jeans, mbali na mavazi kuna vitu vingine kama perfume na lakini pia mafuta pamoja na urembo mwingine mwingine. Lakini pia hapa nilipo bana, kama unatamani kupafahamu, unaona kochi kali hapa ni GSM Home, floor namba 3 GSM Salamander Tower. Ni sehemu ambayo unaweza ukapata makochi, viti vya ofisi pamoja na viti vya nyumbani, lakini pia vitanda, yani Vinapatikana kwa wingi sana. Ukija hapa kwa bei ya kawaida sana utajipatia. Yes, ni GSM Home na kila siku tuko hapa. Yeah. Trending za kibabe katika upande wa dunia kuna kitu gani ambacho kime happen duniani? Bana, kila mmoja anaamini kwamba amefanana na mtu fulani, yani ndio tunaamini hivyo. Yani wewe hapo unaamini kuna mtu ambaye umefanana naye. Sasa leo katika story ambazo ni kubwa duniani, ni story kuhusiana na jamaa ambaye anafanana na rapper Drake. Umeona bwana, video zake zinatembea sana mitandaoni. Of course ukimuona utajua kabisa kwamba da, oya huyo ni Drake kabisa. I hope video hiyo hapo hivi sasa unaiona. Lakini nadhani ni picha kwa sababu ya masuala ya copyrights. Hatuwezi kukuwekea video, lakini picha utakuwa unaziona. Yani ni watu ambao kiukweli wanafanana sana. Umeona? Kwa hiyo ni tukio kubwa ambalo lina trend hivi sasa, na ukiangalia kwamba limekuja katika wakati sahihi kwa sababu Drake pia ana trend sana, kwa sababu amekuwa haeleweki, kuna namna labda anaweka nywele kike na yani kuna vitu vingi vingi ambavyo anafanya, watu wanamuongelea sana na yuko kwenye trend. Kwa hiyo jamaa anayefanana na Drake amekuja wakati sahihi kabisa. Umeona bana. Vipi kwa upande wako, umefanana na star gani? Umefanana na nani? Yes, sina la ziada. Hope Tiger TZ, Janjizi pamoja na Whitney Wonder kesho watakuwepo. Kipindi kitakuwa kikali sana. Oya, wameenda kufanya mambo fulani fulani hivi ambayo wenyewe watakuja kukuambia kesho. Hope Tiger TZ, nyuma ya kamera ni Dembe Graphics. Huyu jamaa mbali na graphics pia anafanya vitu kama hivi, ana shoot, ana edit, na vitu vingi. Yes, tukutane kesho kwenye trending za kibabe saa 12 za jioni. Kwa heri.
Hey, hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.